Mahala popote wanapopita tunawapokea kiurafiki, lakini sisi Watanzania tukienda Msumbiji tunakamatwa, wanapigwa, wananyanyaswa na kunyang'anywa mali zao. Je, serikali haioni sasa ni muhimu kuharakisha mazungumzo ya kuanzisha kituo cha uhamiaji katika kijiji au makao makuu ya tarafa Lukumbule?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu suala la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, suala ambalo lilikuwa lina masuala mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, Tunduru Kusini kulikuwa kuna vituo vitatu, kituo cha Marasi, Masuguru na Lukumbile. Lakini kwa bahati mbaya hichi kituo kimoja, Mheshimiwa Spika, kilikuja, Mheshimiwa Naibu Spika, kilikuja kikatiwa moto, kulitokezea machafuko ya wananchi. Lakini baada ya serikali kuona umuhimu sasa wa kuwepo kituo ili sasa kuimarisha hali ya ulinzi pale, serikali ikashusha waraka kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ili sasa watusaidie kujenga kile kituo hili eneo la Lukumbile. Hivi ninavyokuambia tayari kituo kimeshaanza kujengwa na kimeshafikia katika hatua ya lenta. Sasa kikubwa tu nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba wizara tunaenda kutengeneza mazingira sasa ya kuona namna na kupitia umuhimu wa kuwepo kituo hichi ili sasa tuweze kuweka kituo hichi wananchi waweze kuishi katika mazingira ya usalama zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa upande wa suala la pili, hakuna serikali yoyote duniani ambayo inapenda wananchi wake wapate tabu, wanyanyaswe, wapigwe, wadhulumiwe. Sasa kitu ambacho nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba kutokana na umuhimu wa suala hili tunakwenda kuona namna ambavyo tutakapotengeneza bajeti yetu hii wilaya ya Tunduru, hasa katika hii sehemu ambayo wanahitaji kituo hichi cha uhamiaji, tutaipa kipaumbele ili tuone namna ambavyo tunaweza tukapata kituo cha uhamiaji hapa ili wananchi waweze kuepukana na huo usumbufu. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumalizie swali la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Felista Deogratias Njau wa viti maalum. Je, ni lini serikali itatoa hati kwa wananchi wa Meko na Basihaya baada ya maeneo hayo kupimwa? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Meko liko katika kata ya Kunduchi, manispaa ya Kinondoni. Awali eneo hilo lilitengwa kwa ajili ya machimbo ya kokoto. Baada ya machimbo kufungwa, manispaa ilidhamiria kupima viwanja kwa ajili ya kituo cha biashara. Hata hivyo, upimaji haukufanyika kutokana na eneo hilo kuwa limevamiwa na wananchi. Mwaka 2017 manispaa ya Kinondoni ilimaliza mgogoro na wavamizi kwa kuruhusu wananchi wapimiwe viwanja katika eneo hilo kupitia mpango wa urasimishaji wa makazi. Aidha, ilikubalika kuwa wananchi watapimiwa viwanja katika maeneo yale walioyaendeleza na maeneo yaliyo wazi yatapangwa na kupimwa viwanja vya matumizi ya umma. Kazi ya upimaji ilianza Januari mosi 2019 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021 na jumla ya viwanja 840 vimepimwa na hatua ya umilikishaji zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Basihaya lipo katika kata ya Bunju, mtaa wa Basihaya, ambako kuna vitongoji vya Chasimba, Chatembo, Chachui ambavyo kwa sehemu kubwa uendelezaji wake umefanywa ndani ya ardhi inayomilikiwa na kiwanda cha saruji cha Wazo. Wamiliki wa kiwanda cha Wazo walipeleka malalamiko mahakamani baada ya kuona eneo lao limevamiwa. Mahakama kupitia shauri namba 129 la mwaka 2008 kati ya Haruna Mpangao na wenzake 932 dhidi ya Tanzania Portland Cement ilitoa uamuzi kuwa wananchi waliovamia katika eneo hilo waondolewe. Hata hivyo, Wizara ya Ardhi ilichukua jitihada za kufanya majadiliano na mwekezaji ili kuangalia namna bora ya kutatua mgogoro huo, ambapo iliamua wananchi walioendeleza katika maeneo hayo wasiondolewe bali walipe gharama ambazo atapewa mwekezaji ili akanunue eneo lingine kwa ajili ya kupata malighafi za kutengeneza saruji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshawapimia viwanja waendelezaji wote katika eneo hilo ambapo jumla ya viwanja 4,000 vimepatikana na kila mwendelezaji atatakiwa kulipia gharama zitakazotumika kumlipa mmiliki wa kiwanda. Wizara inaendelea kufanya majadiliano na mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Wazo kuhusu gharama na fidia ya eneo lililoendelezwa na wananchi.
Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ifahamike kwamba kuhusu upimaji wa ardhi ndani ya nchi yetu, mlolongo huu umekuwa na kigugumizi kikubwa na kupelekea serikali kupoteza mapato, migogoro ya ardhi isiyokuwa na lazima, lakini na tatu, wananchi kukosa dhamana ya kwenda kuchukua mikopo, maana yake wananchi kupata umaskini. Sasa swali langu ni lini serikali itaweka utaratibu maalum wa kupima maeneo yote ambayo hayajapimwa? Kwa sababu waziri alisimama kwenye vyombo vya habari akajinasibu akasema ndani ya mwezi mmoja mtu akishapimiwa atapata hati. Ni lini serikali itaweka utaratibu maalum wa kupima maeneo yote ambayo hayajapimwa? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa Basihaya wako tayari baada ya kukaa na mwekezaji, serikali na wananchi wa Basihaya wako tayari kulipa premium, kiwango ambapo kilikuwa ni makubaliano kati yao, na premium ni kati ya 1% mpaka 1.5. Ni lini sasa serikali itakwenda kutoa hati katika maeneo hayo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali la kwanza ameuliza ni lini sasa serikali itapima maeneo yote ili kuweza kuondoa pengine adha ambayo watu wanaipata. Naomba niseme tu bajeti ambayo tunaendelea nayo imeainisha namna ambavyo wizara imejipanga katika kuhakikisha kwamba maeneo yote nchini yanapimwa. Na katika kufanya hilo pia tumeweza kushirikisha makampuni binafsi katika kufanya ule urasimishaji kwenye yale maeneo ambayo tayari yalikuwa yameshakamiliwa. Lakini swala la kupima nchi nzima liko katika utaratibu wa bajeti ya serikali na inategemea pia na upatikanaji wa fedha, lakini mpango upo ambao tutakwenda kukamilisha upimaji. Na hili linahitaji pia ushirikiano na taasisi binafsi ambazo tumekuwa tukizishirikisha, lakini nyingi zimeonekana pia hazina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kama wizara tunatafakari namna bora ya kuweza kukamilisha zoezi hili. Swala la pili ambalo anazungumzia habari ya umilikishaji katika maeneo yale, kwanza nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Felista anatakiwa kuishukuru sana serikali kwa sababu maeneo yale ambayo anaombea watu kumilikishwa kisheria walikuwa waondolewe kwa sababu walikuwa wamevamia. Lakini busara ya wizara au ya serikali ilipelekea kufanya mazungumzo ili wale watu waweze kumilikishwa na zoezi hilo linaendelea. Kwa katika urasimishaji ile premium ambayo anaizungumza ni 1% ambayo ni tofauti, ni chini kabisa ukilinganisha na maeneo mengine ambayo wanalipa almost 2.5%, na kabla ya hapo ilikuwa 15% ikashuka ikawa 7.5, tukaja 2.5. Kwenye urasimishaji ni 1%. Kwa hiyo wanachajiwa kiasi cha chini kabisa kuweza kuwawezesha kuweza kupata umiliki. Lakini katika swala la hati, nadhani nyinyi wenyewe mmeona ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri pia ameweza kukaa ofisini na kuanza kuwapigia watu mmoja mmoja kuja kuchukua hati zao. Nimezunguka almost nchi nzima nikienda kugawa hati katika maeneo. Kuna hati ziko tayari, lakini Watanzania hawaji kuchukua hati zao. Lakini ukija nje unasema hati hazitoki. Kasi ya utoaji hati kama tulivyosema ni ile ile ndani ya mwezi mmoja, kama halmashauri imekamilisha taarifa zote, hati yako unaipata. Na zoezi hilo linafanyika. Niwaombe Watanzania wale wote wanaohitaji kupata umiliki wa ardhi kama ambavyo Ameongelea mheshimiwa, basi wawe tayari pia ukishapeleka maombi yako uhakikishe umekwenda mpaka mwisho na umekamilisha, umechukua hati yako. Wizara sio custodian wa hati.
Asante Mheshimiwa, tumeshaelewa. Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa nilipofika ofisini kwako Mheshimiwa Waziri ukaniambia kwamba Meko umepima tayari viwanja 840 na ukanijulisha kwamba umepima viwanja 4000 basi haya. Sasa kwa kuwa cha Simba, cha Chui, cha Tembo na Kasangwe, Burumawe, Kisanga na maeneo mengine ni maeneo ya jimbo la Kawe na yaligubikwa na migogoro ya ardhi. Sasa ni lini sasa utakwenda pamoja na mimi mbunge wa Kawe ili tukamalize migogoro iliyodumu kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Naibu Waziri kwa swali na majibu mazuri ambayo amempa Mheshimiwa Njau. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Kawe Askofu Gwajima. Mimi Askofu Gwajima nilikuwa simjui, lakini amenitafuta kwa shughuli hizi za kero za wananchi wa Kawe hata kabla hajawa mbunge. Ilinilazimu kutoka kwenye kampeni, kuacha kampeni zangu Isimani kwenda kumsikiliza Dar es Salaam kwa sababu ya hili. Nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Gwajima, tukimaliza bunge hili, mimi najua angeuliza Halima ningemjibu, nyinyi siwajibu. Tukimaliza bunge hili, nimepanga ratiba ya kwenda kukamilisha kero za migogoro ya Dar es Salaam. Nitatatua tatizo la cha Simba, cha Tembo, cha Chui, kwa sababu mimi nilifanya kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwaonea huruma wale wananchi ambao walikuwa wafukuzwe. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutakwenda basi haya, tutakwenda Chasimba na kero zote. Wananchi mnaoishi huko mjue kwamba nitakuja na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linaisha.
Mheshimiwa Waziri, ukumbuke tu kwamba unapotoka hapa bunge likiisha unaelekea Mbeya mjini kabla ya kuelekea Kawe. Waheshimiwa Bunge, nayo matangazo hapa, matangazo ya wageni walioko bungeni hayajanifikia bado, lakini yapo matangazo.
Mtazamaji wa Bunge TV, kutoka katika kipindi cha maswali na majibu kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, hatuna la ziada. Basi tulikuwa na mimi Nora Uledi, mtangazaji mwenzangu ni Chungaruza, lakini kwa upande wa
Magic FM, redio yako ya maajabu inazidi kufanya maajabu yake ili kukufikia wewe msikilizaji kwa ukaribu zaidi. Unajua kwa nini? Magic FM, redio yako ya kwanza nyumbani Tanzania kuingia katika kingamuzi cha DStv channel namba 895. Endelea kuvuta pumzi kwa raha hukupata mtafaruku wa burudani, elimu na taarifa kutoka Magic FM.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.